Ile. Elewa, level ya Pacome ambaye nafikiri pia ni yupo kwenye mijadala ya kuwania mchezaji bora. Of course lazima atakuwa nominated kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania mchezaji bora wa msimu, lazima. Yeye kuna Jean Charles Ahoua, kuna Faisal hao na predict hao lazima watakuwa kwenye hiyo nomination ya kuwania. Na huyu Pacome anaweza akashinda hiyo tuzo ya mchezaji bora wa msimu na predict, ingawa kuna controversy kwa sababu ya kiwango ambacho ameonyesha Jean Charles Ahoua, numbers zake na vitu kama hivyo, lakini Pacome amekuwa more decisive. Umeelewa? More decisive Pacome amekuwa.
Ana maamuzi.
Ana maamuzi especially kwenye mechi muhimu. Kwa mfano kama hivyo mechi ya Simba alikuwa man of the match. Akaja akawa decisive pia kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi wa FA, maana yake ndio hiyo Federation, ndio hiyo shirikisho dhidi ya Singida, si ndio? Kwa hiyo ni more decisive na hicho kitu ambacho pia kinakuwa kinatizamwa sana kwenye kuwania mtuzo wa mchezaji bora. Maana mchezaji bora ni yule ambaye anakuoffer solution pale ambapo kuna mazingira ambayo yanahitaji solution.
Lakini Ahoua wanamtaja takwimu zake ni kubwa kuliko za Pacome Zouzoua.
Ndio maana nikasema kuna controversy. Na hii kwa Pacome imekuwa kawaida yake. Kwa sababu hata kipindi anashinda tuzo ya mchezaji bora nchini Ivory Coast, controversy ilikuwepo. Of course waandishi wengi au wachambuzi wengi maybe walikuwa hawafuatilii ligi ya kule, lakini mimi najua kwamba kulikuwa kuna mitazamo tofauti. Umeelewa? Hasa kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Ibrahim Ouattara. Umeelewa? Alikuwa anacheza Racing Club. Yeye Ibrahim Ouattara alikuwa kutoka katika kikosi cha Nice, OGC Nice ya Ufaransa, amerudi Ivory Coast, ametoa katika kikosi cha Racing Club. Alifunga mabao katika mechi 11 mfululizo.
Huyo Ouattara.
Wewe huyo Ouattara. Alafu kulikuwa kuna mchezaji mwingine anaitwa GB Diop, GB Berenga. GB Berenga, Gaute ya Berenga, GB Gaute ya Berenga, yeye alikuwa anacheza katika kikosi cha San Pedro ambaye ndo alikuwa top scorer wa msimu, alifunga mabao 14 akiwa na San Pedro.
Ndio.
Na alikuwa na performance kubwa individual, aliibeba sana San Pedro. Alisaidia kumaliza nafasi ya pili kwa sababu hao akina Pacome walikuwa mabingwa. Kwa hiyo
ASEC Mimosas.
ASEC hao akina Pacome. Kwa hiyo ile performance za hao wachezaji nilokutajia wawili ndio walikuwa nominated kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu, na wengi waliamini kwamba Ibrahim Ouattara alistahili zaidi, lakini kilichofanya si win ile tuzo katika vitu ambavyo nimefuatilia ni pamoja na kutokuwa na kutospendi msimu mzima pale, kwa sababu aliingia dirisha dogo, lakini kuingia kwake alifunga mabao katika kila game ambao alishuka uwanjani. Waliamini kwamba performance ile, kwa hiyo ina maana kama angekuwa kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho obvious angekuwa, kwa sababu pamoja na kwamba alikuja mwanzoni mwa msimu lakini alimzidi Pacome magoli. Sijui unanielewa, kwa sababu alifunga magoli 11. Kwa hiyo Pacome imekuwa kawaida yake kuingia kwenye ile migongano na wachezaji wakubwa, especially inapokuja kwenye swala la kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu kama ilivyokuwa kwa Ouattara ya. Kwa hiyo kwa safari hii pia imekuwa the same, na anakutana na mwa Ivory Coast mwenzie the same vile vile, kwa sababu kule si wote wa Ivory Coast hao. Kwa hiyo na huku pia anakutana na Ivory Coast mwenzie, naye anamwekea kizingiti kama alichopata kipindi anatoa hiyo tuzo. Kwa hiyo of course anaweza akashinda, kwa sababu mi kwa upande wangu yoyote atakayeshinda fair, kwa sababu hakuna tuzo ambayo haiachi maneno, unaelewa bana? Hamna hiyo tuzo, kwa sababu hata Ballon d'Or watu wanajua akichukua Messi, ah, huyu hakustahili, huyu nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hilo hiyo.